Hey guys, welcome back guys to my channel. Thank you so much guys for the love and thank you also for your patience. Thank you for loving me guys. Guys, just the way I am, okay? So guys, today is hair day. Alright? Mnakumbuka nilikuwa nimeshuka braids refu, sasa ndo nimezitoanisha. In fact, aki guys zimekaa sana cause I've not been feeling well guys. Hata sauti yangu I think mnaweza sikia tu imechange, bado ijarudi like kabisa kabisa, but I really thank God like sahi at least the energy imerudi kidogo and I'm doing good and I really thank God. And by the way, for those who have been asking me, Penina uko aje, unaendelea aje, guys, thank you so much. Asanteni kwa kunijali by the way, asanteni kwa kutaka kujua kwa nini si upload guys. Nimekuwa sisikii poa like sio mimi peke yangu actually, mpaka pia na watoi, we have been like sick for 2 weeks. Alright, yani imekuwa tu mbaya, imekuwa mbaya guys, but nashukuru Mungu even the kids wako sawa. Kuna wale nilikuwa naweza kureply on emails, wengine kwa WhatsApp, wengine pia kwa comment section wakituuliza tuko aje guys. Mungu ametulinda, we are good and we thank God. Okay, challenges ziko tu zinakuja, but you know tunazi overcome tu. So mama, you wanna say hi? Yes. Waambie tulikuwa wagonjwa mami. Hi. Ehe. Umepeleka wapi blow dry yangu? Where you taking my blow dry? This one?
Yeah.
Waambie we want to make hair. Si ndio? Mm-hmm. You braid drying your hair? Okay, mama. Go watch your cartoon, okay? Okay. Mama. You wanna say hi? Okay, say hi then. Then you go watch cartoon, okay?
Yeah.
Okay, baby. Go watch cartoon with Dora, okay? So guys, yeah. Hata nao pia by the way wamefeel poa. So guys, nataka kutuanisha hii tawele yangu mtoto ame nini? Ameipaka nini? Sijui ni nini amepaka hapo. Nataka kutuanisha tu hivi pole pole and then sasa niingie pale kwa bathroom nioshe, then ni straighten kidogo, then kesho guys early in the morning nataka niamke hata before watoi waamke, niende kwa ile duka. Mnakumbuka shop yenye nilionyesha na baingi nywele? Tuende huko eh? Kwa ile mtaa niliwaambia nilikuwa naishi kitambo, tulikuwa tunaishi kitambo place. Wakati nilitoka Marekani nilipatanga hubby huko. Very nice place by the guys, it's a very cool place. Okay, everything unataka inakuanga tu hapo. So time tulikuwa tunaishi hapo, ukitaka food hapo, ukitaka nguo hapo, ukitaka viatu hapo, ukitaka nywele hapo, mtaa ya Waspanish. Alright, so yeah, tutaenda huko asubuhi, niende nichukue nywele, alafu then nikuje nishukwe. Alright, nikuje haki guys nishukwe, nikae tu poa kidogo hata kama unaona. Yeah, so acha nituanishe kidogo guys. Yaani ni chafu, mnaona? It's very dirty.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We, nani nakuanga na nywele inakaa makaa kama yangu. Oh my God. Yaani ni hey. Hata si makaa, steel wool. Like inaweza ikaosha sufuria. We. I hope is nini. Acha nifunge mlango. Hiyo sauti ya nini acha kutusumbua na huko. Lakini imekuwa refu, it's very imekuwa refu sana.
Hey, huku nyuma sijui kama ni kufunga nafunganga kina anytime amenishuka inakuanga na shida kutoanisha na huku nyuma. I don't know. Unaona vile nyumba zetu zimezeeka. Unaona vile nyumba zetu zimezeeka guys. Oh, lakini we thank God. Thank you guys. Tuko na mahali kwa kukaa. Kuna zingine kwa hii neighborhood by the way unaendanga unapata hadi nini inaitwa aje? Hizo mawardrobe zimetokana zimeanguka chini. Inaitwa maisha Marekani, my dear. It's not the way you guys think. It's not the way you guys think. Unaona kama hii mlango yangu sasa, ona vile watoto wameitoanisha rangi. Imetoanishwa mpaka imetoanishwa kabisa. Wenye mnafikirianga Marekani ni heaven. No guys. Tunaishingi maisha kama hiyo, tunaishi hapo nyumbani. Like vitu kaa hizi tu ziko tu. Unaona hii kuzeeka kwa nini bado iko Marekani. Hii unaona sasa hii vile inakaa. Kuna mwingine by the way amini ati Marekani unaweza pata nini? Ati mlango imetokana rangi. Okay guys, so acha tuache mdomo mingi. Acha niende sasa pale kwa sink guys, nioshe my hair. Aki mnaona sasa vitu wanga tuna miss Kenya guys. Oh my God. Imagine sasa saa hii ningetoka tu hapo nje nioshwe. Kwanza na vilaki wanaoshanga vizuri. Oh my God. Uoshwe, usuguliwe, umasajiwe, iblow dryiwe vizuri, hata ushukwe tu on the spot. Nakwambia hapa, hey guys. Hapa hata kupata African salon is just something else. Na ukiipata unaweza pata hata iko mbali, alafu tena unapata they are charging very expensive, very very expensive. Na mi kwanza hata sijaiona yenye kwanza hata wanaosha nywele yenye mimi zenye nimaienda, hata in fact kuna yenye nimaienda nikapata, mi I thought tu, unaona sasa vile hapo Kenya unaenda unaoshwa nini, huko hapana. Uende kama umeosha nywele yako ni kushuka tu, wanashuka tasi. Hakuna vitu kaa hizo ati kuosha ama mi kai. Hizi ndo vitu wanga guys tuna miss home. Aki, let me tell you guys. Yani tu home is the best. Me I swear home is the best. Unaona ile siku tu hapo tu ni pesa hakuna, imagine. Hizo ni pesa tu hakuna. And then pia nini inaitwaje? Inaitwaje sasa? Aki, I don't know. Kenya is the best guys. Ni ile sasa imeharibiwa na nini na naitwaje? Na uongozi sasa. Aki just the best. Unaona ukishatoka tu nje ya Kenya ukuje uende Europe uende, aki utamiss home. Ni ile tu sasa huko naye hakuna pesa, hakuna kazi. Sasa unaona yenyewe juu sasa maisha naye inahitaji pesa, inahitaji nini, hata ili tu ukae huku. Ukae huku. But let me tell you, wenga tunamisi vitu kaa hizi. Unaona sasa?
Vitu kaa hizi. That's why mostly by the hapa unaonanga watu wengi ni wig. Ni wig, ni wig. Ama unapata mtu hata amenyoa, ama unapata mtu ameweka dreadlocks. 'Cause ku maintain nywele hapa guys, it's very expensive. Alright? It's very very expensive. So mnaonanga hata mimi nashukanga inakaa 2 months. Sometimes inakaa hata 3 months, sometimes inakaa 1 month, depending. Si rahisi, imagine. Hasa mwenye atanishuka kesho na either ni nitaspend, nikispend pesa less ni 150. 150, 150 hiyo ni kama tuseme maybe almost 20,000 ya Kenya. You can imagine. Na hiyo nywele maybe hata haitakaa maybe 2 months. Uanga najaribu tu at least hata iende 2 months. Unaona sasa? Imagine. So una spend every maybe 20K every 2 months. Nywele peke yake. Alright? Kwanza I remember kuna time niliendanga African Salon, iko na place ingine huko tuliendanga, I think tumeienda huko pia. Tukakula food za street huko kunaitwa Newark. He, mimi nikashukwa nywele na 300, cornrows hivi $300. Kufika home zikaanza kutokana. Zilitokana the following day. That's when nilisema hapana. Ah, wacha tu ikae tu. Yaani kwenda salon, acha tu nitafute mtu mwenye atakuwa ananishuka, hata ananishukia kwa hao. Na hawa watu pia wakushuka guys, kuwapata, yaani ni ngumu. Ni ngumu. Unabook hapo sasa kama mwenye ananishuka kesho, nimebook kutoka I think for the last 3 weeks. 3 weeks ndo nimpate. Na ni ile tu hata ni rafiki yangu hata. Unaona sasa? Hmm? Hata ni yeye tulipatana naye akaniambia, "Hey, Kendi, nywele sasa imekaa mbaya sasa." Yaani unabook mpaka unachoka. Unabook. Nilimuulizanga 3 weeks ago akaniambia hana appointment. Sasa mi nikakaa, nikakaa, nikakaa. Sasa tulipatana naye juzi hapo akaniambia nywele inakaa vibaya. Nikamwambia sasa uliniambia huna time. Ndiye akaniambia kesho ata squeeze at least time tufanye hata kama ni cornrows. Imagine guys. Hey. Well, guys, wacha ni tuende tuoshe nywele. Acha nionyeshe sabuni yenye natumia saa hii. Natumia Yelvin shampoo, alafu na the hey, kwani sina hata kwani tu ndatumia shampoo, sitatumia conditioner, zote ni shampoo. Zote ni shampoo, but nataka nitumie hii halafu nitumie leave-in kwa nywele, si ndio? So let's wash the hair guys. Wacha tuoshe nywele and then I need another towel. Wacha nichukue towel ingine guys. Yeah, nimekuja na another towel. Nimekuja kwanza na mbili ndio nikaushe maji mbio mbio. Ah, acha ni connect kwanza hapa.
Finally guys, nimemaliza. Nimeona vile wahe. Lakini but then nimefeel poa guys. Ay, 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 ay. Yaani nimefeel poa kuinama hapa maji iteremkie everywhere. Nimesahau kuosha kompe yangu. Okay guys, let me get my treatment then I come. Ni kama imeisha. Tatumia tu yenye imebaki. Guys, imeisha. Wow. Guys, imagine imeisha sasa ndadu. Na nimetoka shopping tu jana, sikukumbuka. Wewe. Unajua ubaya wangu guys, nabaingi vitu mingi hata zikiisha sasa sijuangi. Oh my God. Acha tutumie hii leave-in, hii pia bado ni leave-in. Unaona? But napenda hii sana. Napenda hii. Sasa itabidi tu nitumie tu hii sasa. What are you guys doing? Don't go there, Mama. Don't go in there, okay? Don't go in there, Mom, please. Guys.
Alright guys, so sikuwa nataka guys kuichana ati sana. I just nilikuwa nataka tu kui straighten kidogo. Okay? And then now kesho ndo tuweze kushukwa. Si unajua uki straighten, ukichanua nywele sana ina aininingi, yani inashukangwa ikitokana. Oh, guys, yani na feel poor. Hii nywele ilikuwa yani chafu. Ooh, yani ilikuwa chafu guys sana. Ilikuwa tu chafu to be honest. We? So ndatumia Dubro nipake nywele. Kazi kama nitaweza kupart hair nikipaka hata. Because nasikia nimechoka. Nimeibomoa peke yangu. Habi ndio hunisaidia kubomoa na sasa hayuko. Alienda military guys. Na ilikuwa tena imeshikana haki. Hizo vitu nilishukwa ni ngumu kubomoa, hata sitaizishuka tena. Yaani zimenipea headache. Zimenipea headache sana kuzibomoa. So now nichane tu kidogo mafuta ishikane na haki, nasikia nimechoka guys. Zendaya, what are you doing mama? Stop wasting milk way. Okay? Tuchane kidogo mafuta ishikane na nywele and then that's it. Kwa jaribu kuclean aka kanini kangu na ni kadogo. So guys, thank you so much for watching. I'm gonna see you guys in the next video. Thank you for the support and also thank you for subscribing. Thank you also for sharing the video. Okay guys, I'm gonna see you in the next video. Stay blessed and yeah, God bless you.